Unajua kupiga chafya na umbwa kubweka zinafaa nguvu the same. Wewe kupiga chafya na umbwa kubweka zinafaa nguvu the same.
Hizo ni nguvu za kitonaradi.
Hapana, hebu elewa. Ndio upige chafya unajuanga ni nini inafanyika kwa mwili yako. Ili hacho kunaendanga hivi, umbwa ndio imbweke. Wow. Una get hapa nyuma kwa hii shimo inakuanga hapa nyuma, eh? Unaona ukipafunga haiwezi mbweka. Una get wewe ukifunga hii shimo ya nyuma huwezi piga chafya. Unajua hivyo?
Aje sasa?
Example, mnakwanga na umbwa, mko na umbwa.
Eh, eh,
Unajua hii ngirisi unapakanga mguu hapa hapa kwa limu inaitwa ngirisi ya kulubricate.
Carburetor.
Hiyo sasa unachukua ngirisi unapaka umbwa nyuma, umeget? Unapaka umbwa hapo nyuma, eh? Unaona ikienda kumbweka huwa inatereza, ikisema inatereza, haiwezi mbweka.
Ndio nimeanza kuconnect.
Ama upake oil, tuseme oil hiyo the same, what you apply there the same. Ukiapply kwako wewe mwenyewe ukijipaka hiyo ngirisi ama oil, huwezi piga chafya na huwezi, unaona ile kukohoa hiyo huwezi, utakuwa unaenda kukohoa nini hii hewa inatokea hewa yenye inafaa kutokea kwa mdomo inatokea nyuma. Sijui kama una get.
In short ni lubrication.
Hapana, hiyo ni kama vile kama tuseme unafikiria kwa kichwa kizungu lakini haiwezi tokea kwa mdomo. Umeget? Unaongea kizungu kwa mind lakini kwa mdomo haiwezi tokea. Sijui kama una get. So lazima ufunge kitu moja ndio kama unataka sauti yote itoke na nguvu ikiwa imetokea kwa mdomo, lazima ufunge shimo ya nyuma. So the same, ukifikiria kwa Kiingereza, ukifikiria kwa kichwa ndio itokee kwa mdomo, unafaa kufunga shimo ya nyuma.
Hiyo ni ukweli.
Juu wewe ukioga si unajipaka mafuta ama unapata sometimes umehara, si ndio?
Mm.
Unajua ukihara huwezi piga chafya na huwezi kohoa. Juu shimo ya nyuma inakuanga wet. Sijui kama unaelewa.
Na ikikuwa wet itakuwa dry lini?
Sasa ukitaka ikuwe dry na uweze kuongea Kiingereza yenye unafikiria hapa kwa kichwa ama wimbo yenye ya Kiingereza unafikiria hapa kwa kichwa ndio itokee hapa, unafaa ujikausha wapi? Pale nyuma, ama unaweka kidole hivi unafuu.
Mm.
Unaelewa?
Ni kama nimeanza kukushika.
Hii mambo ni ngumu kwako.
Nimeanza kukushika.
Umeelewa nini?
Kanaenda.